Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Wananchi wa kijiji cha Mikocheni katika wilaya ya Pangani mkoani Tanga wamesema baada ya kufikiwa na huduma ya maji safi na salama kijijini hapo wataweza kufanya maendeleo ya kujiingizia kipato tofauti na mwanzoni walipokuwa wakipoteza muda mwingi katika kutafuta maji. Hayo yamesemwa mara baada ya kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Maalum Kitaifa Josephine Paul kuzindua mradi wa maji wenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 700, na Jumaa Aweso ni waziri wa maji mwenye dhamana ya kuwatua wakina mama ndoo kichwani. Hapa anatoa ombi kwa kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Maalum Kitaifa.
Ndugu zangu wana Mikocheni, nikiwa kama mbunge wenu, mtoto wenu, mmenipa dhamana hii ya kuhakikisha Watanzania wanapata maji safi, salama na yenye kutosheleza. Na tumpigie makofi mengi sana rais wetu. Hii dhamana ni kubwa sana. Mradi huu wa Mikocheni pamoja na vitongoji hivi vitatu vingeweza kupatiwa maji, lakini sisi tunatumia milioni 400, na maana zaidi ya milioni 300 zingeingia mfukoni. Hili jambo amelifanya jema kwa maslahi ya wanapangani. Pangani, Pangani safi. Lakini kubwa niwatoe pongezi kwao kwa kweli, mpaka hapa palipofikia wamefanya kazi kubwa na muwapigie makofi mengi sana. Kwa hiyo kiongozi, pamoja na mageuzi tunayoyafanya, naomba usisite katika kila wilaya ama katika kila mkoa kukagua miradi yetu ya maji, kwa sababu ripoti yako itatusaidia kuchukua hatua ili Watanzania na Mheshimiwa Rais dhamira yake ya kuhakikisha wanamtoa mwanamama ndoo kichwani iweze kutimilika.
Tuambie mtaalamu hapa tarehe 30 mwezi wa 6 wanaanza kupata maji. Na lenyewe tutalifuatilia kwamba mpaka hiyo tarehe 30 mwezi wananchi waanze kupata maji.
Ambapo siku za nyuma tulikuwa tunapata maji kwa shida, maji yana chumvi, sio mazuri, ili mradi tu yapo unayatumia, lakini hayakustahiki. Lakini tangu tumepokea huu mradi tukashukuru ya kwamba tutatuliwa ndoo kichwani na tutaweza kupata hata maendeleo, kwa sababu maendeleo bila maji pia yanakuwa magumu.
Tunashukuru kweli serikali kwa kutusaidia kutuletea mradi huu wa maji, maana wamama huwa tunateseka sana kwenda kuchota maji mbali. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali kwa kutusogezea karibu mradi huu.